Katika sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kifungu cha 5 tumepewa majukumu. Majukumu yetu ni yapi? Jukumu la kwanza la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu. Jeshi linalopambana na uhalifu, ina maana kuna sehemu pamekwama, hapajaenda vizuri kwenye kuzuia. Lakini tunazuia namna gani? Tunazuia kwa kutoa elimu. Ndio maana leo tumekuja tunawaambia kwamba jiandae na nane nane, lakini jilinde mwenyewe, mlinde na jirani yako.
Vile abiria tunapokea malalamiko yenu mengi kwamba hamjatendewa haki. Zijue haki zako, lipa nauli kulingana na taratibu na chati inavyoeleza. Kutoka Mbalizi mpaka Uyole, jamani, shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 1000 eh? Gharama mafuta imepanda na imeidhinishwa, basi toa hiyo nauli.
Kuondoka sehemu kama hii amenikodi mtu kwenda sehemu nyingine, kwamba nimwambie mwenzangu ninayemwacha kwamba bwana, ila naenda Sai, ajue kabisa mimi kwamba naenda Sai. Anapokadiria muda ule ambao nimeondoka na muda ambao kwamba huyu mtu atakuwa amesharudi kwa muda huo, apige simu kwamba bwana mwenzangu vipi huko, nimwambie kama nimekodiwa na mtu mwingine, ijulikane nimekodiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nimepata elimu vizuri na kwa kweli nitaifanyia kazi na tutashauriana na wenzangu hapa nini kifanyike kwa ushauri ambao tumepewa leo.
Toa ni nzuri sana kwa sababu kwanza inatufanya tuwe na angalizo ya wageni ambao wanakuja na tubaki salama katika biashara zetu, lakini pia hata katika majumbani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, elimu yenu nzuri sana.
Kweli tunajisikia vibaya kwa sisi wazazi.
Lazima ni wajibu, ni taratibu. Kifungu namba 24 cha sheria SUMATRA, utoe tiketi.
Mtoto sababu amekuja na nauli ndogo, wanamchaji nauli kubwa.
Wewe mfanyakazi wa gari ya abiria, uwe msafi, vaa vizuri, hata huyo abiria wako akutambue.
Kwa kweli sisi kama ni wazazi tunaumia. Kwa kweli kama mtoto ana nauli ndogo, bora aende kituoni akajieleza kusema mimi nina nauli ndogo, watamsaidia kama serikali.
Wewe mpiga debe unafanana na kondakta. Wewe kondakta umevaa kaptura.
Kutana na afisa wa jeshi la polisi kitafuta changamoto za sisi wananchi hapo uraiani, na sikusita kusema changamoto ambazo zinatukuta wananchi ikiwa ndani ya wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya na Mbeya mjini hadi Tukuyu Rungwe, kero ambazo zinatusumbua kupitia jeshi la polisi kitengo cha cyber. Kitengo cha cyber, polisi wengi wamekuwa sio waaminifu, baadhi ya polisi wamekuwa sio waaminifu kwa kitengo hicho. Naweza kukutana na mwananchi umeibiwa simu mfano, au umepoteza, ukamwelekeza, je, ukaenda polisi ukaripoti na ukaonana na askari wa kitengo cha cyber. Unapoenda kufanya kazi anaweza akakwambia kabisa, ili tuipate simu yako ni sapoti kitu fulani, ukamsapoti, lakini mwisho wa siku jeshi askari huyo anaweza akaanza na kazi na akajua kabisa kwamba mtuhumiwa wako yuko sehemu fulani, akampata na akachukua akamkamata na hiyo simu, lakini bado atakapochukua hiyo simu hawezi kukuletea kwa hiyo simu wewe mtu wake ambaye umemtuma hiyo kazi. Mwisho wa siku hiyo simu anaichukua kwenda kufanyia matukio mengine ya kuweza kumpeleka sehemu, akamtuma mtu kufanya biashara hii simu, mtu akafanya biashara, mwisho wa siku akaenda akakamata na kwenda akapata hela, kwa inakuwa sehemu ya biashara yake yeye bila kuwa mkamilifu na kazi yake kama alivyofundishwa.